Ni zoezi la uvunjaji wa skuli ya msingi Chumbuni ambayo ni chakavu na ambapo serikali azma yake ni kujenga skuli kubwa ya ghorofa katika eneo hili. Na hapa naibu waziri Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Ali Abdul Ghulam Hussein, anaelezea namna ambavyo skuli hizi zitaondoa changamoto ya mrundikano wa wanafunzi katika madarasa.
Mradi huu ambao umeanza kipindi hiki ni mradi ambao utachukua jumla skuli 21 kwa Unguja na Pemba. Pemba tutaenda kujenga skuli 10, Unguja tutajenga skuli 11 katika maeneo tofauti. Kwa
Kwa nini Unguja 11 na Pemba 10?
tumeangalia mambo mengi katika kuchagua skuli, tunaangalia mambo mengi, wingi wa watu katika maeneo, wingi wa wanafunzi katika madarasa, pamoja na uchakavu wa skuli zenyewe. Katika skuli hii ambayo leo tunaivunja, moja ya changamoto yake ni skuli chakavu. Tunavunja, na eneo hili la Chumbuni ni eneo ambalo lina watu wengi. Idadi ya wanafunzi katika madarasa hapa ni wengi. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeona tupunguze idadi hiyo ya wanafunzi katika madarasa, na dhamira yetu serikali hii ya awamu ya 8 kupunguza idadi ya wanafunzi katika madarasa. Wanafunzi tunataka ifike idadi ya watu 45, 40, na lengo letu wanafunzi kwenda shifti moja kwa skuli, kwa maana wakiingia asubuhi mpaka saa 8 iwe basi waweze kupata time ya kwenda madrasa na mambo mengine. Kwa nini tumeamua kufanya hivyo? Tunaamini wanafunzi wakapata muda mzuri wa kusoma wataweza kusoma vizuri na baadaye kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo mkandarasi huyu atakuwa na site jumla 8. Ana site hapa Chumbuni, ana site katika eneo la skuli, eneo la Muungano katika jimbo la Kwahani, ana site Kijichi, ana site Chukwani, ana site Regeza Mwendo, ana site Makunduchi na maeneo mengine.
Kwa yeye mkandarasi mmoja kupewa kazi zote hizo ataweza kumaliza kwa wakati?
Tumeangalia vitu vingi, ana uwezo mkubwa, tumeangalia vitu vingi na imani yetu miradi hii mwisho wake ni mwezi wa 11, mwezi wa 12. Januari miradi hii tutakuiteni, tutakuja kuizindua ili wananchi waweze watoto wao kutumia. Sherehe za mwaka 2024, sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tunakwenda kutimiza miaka 60 toka kufanya mapinduzi katika nchi hii. Kwa hiyo tunataka tufanye sherehe kubwa, na sisi kama Wizara ya Elimu ambayo Mheshimiwa Rais moja kipaumbele chake kikubwa katika nchi hii ni elimu. Kwa hiyo tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa katika elimu, hasa kimiundombinu. Tunaenda kukarabati maskuli, tutaenda kujenga madarasa ya chini, tunakwenda kuongeza mahorofa. Na fedha hizi pengine wananchi watataka kujua, fedha hizi ni za COVID au hizi sio fedha za COVID, hizi ni fedha nyingine. Serikali imetenga fedha nyingi kwa ajili ya kufanya ukarabati pamoja na kuboresha mazingira ya elimu pamoja na kujenga majengo mapya.
Rashid Simai Msaraka ni mkuu wa wilaya mjini, amesema kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo itahakikisha mali za serikali wakati na baada ya uvunjaji hazihujumiwi.
Mimi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkuu wa wilaya ya Mjini, nikishirikiana na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, tuko hapa kuhakikisha kwanza mali za serikali zinalindwa, la pili mali za wananchi ambazo wamezunguka eneo hili haziharibiwi kutokana na kazi inayoendelea hapa, lakini la tatu kuhakikisha kwamba hali ya usalama wa hapa. Kwa tupo hapa na mheshimiwa mbunge, tupo hapa na mheshimiwa naibu waziri wa elimu, tupo hapa na mheshimiwa sheha, tupo hapa na katibu tawala wa wilaya ya Mjini na viongozi takriban wengi sana na waandishi wa habari. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuwa karibu na sisi kuhakikisha kwamba taarifa hizi mnawafikishia wananchi. Serikali yao hailali, serikali yao ipo katika nia ya kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko makubwa. Nchi yoyote ikitaka kupiga hatua za kimaendeleo ni lazima mabadiliko yaanzie katika sekta ya elimu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wetu ameanzia kwenye sekta ya elimu. Wizara ya Elimu yenyewe iko makini, kuanzia waziri mwenyewe, Mheshimiwa naibu waziri, Mheshimiwa katibu mkuu na naibu katibu mkuu pamoja na timu nzima ya wakurugenzi. Tuwape shukurani za dhati kwa ushirikiano mkubwa wanaotupa sisi wilaya kuhakikisha kwamba miradi yote ya Wizara ya Elimu inatekelezwa kwa mashirikiano baina ya sisi na wao.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Chumbuni, mbunge wa jimbo hilo Ussi Salum Pondeza amesema watashirikiana na mkandarasi wa ujenzi wa skuli hiyo ili kufikia lengo lililokusudiwa.
Kwanza ni kushajiisha watu wetu jinsi gani tutakavyo cooperate na hawa ambao watakaosimamia hii shule katika kuijenga. Tumetoa ahadi na tumechukua jukumu, na wananchi wetu wamesema wako tayari kujitolea kwa nguvu na hali na mali. Kama hapa mmeona kuanzia asubuhi watu wapo, mpaka sasa hivi watu wapo wanatoa ushirikiano. Sisi jukumu letu kubwa ni kutoa ushirikiano kwa mkandarasi ambaye atakuwepo katika jimbo letu, ili tumpe ushirikiano, tuhakikishe anafanikisha yale malengo ambayo yamewekwa na serikali hii ya awamu ya 8 ya kuletea maendeleo kwa Wazanzibari wote.
Ujenzi wa skuli hiyo unatekelezwa na kampuni ya ujenzi ya Fush. Kutoka hapa Chumbuni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.